Kuna mtu tu inafika tarehe 25 anafaa kulipwa mshahara tarehe 30, anawacha kazi. Alafu anakuja anazunguka mjini anasema sina hela ya kula. Umeacha mshahara kwenye kampuni. Kwa sababu hajaelewa huu ulikuwa ni wakati wangu wa kulipwa mshahara, wacha nikae vizuri na bosi, nisiongee vibaya anifute. Kuongea vibaya kwa bosi unaongeanga tarehe 5 kama mfuko imejaa. Ongea vibaya tarehe 30 ndio siku ya kulipwa. Kwanza ana cancel hiyo check, anasema hii siandiki kwa sababu huyu ameongea vibaya ama alikuja amenuna. Siku ya mshahara kila mtu una smile, hata kama ujisikii, hata kama umefiwa nyumbani, unakuja kazini, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, furaha ya Bwana imejaa ndani yangu, hallelujah. Kwa sababu unajua ni siku ya kupewa posho. Kuja umenuna utashangaa. Wengine wanalipa unasikia wewe ngoja ngoja kidogo, si ati kuna system failure. Hamna system failure. Ni tabasamu zako hazionekani. Bwana asifiwe. Wengine wanafurahia, wewe unanuna na ni siku ya kulipwa, hautalipwa. Ndio hivyo Biblia inasema elewa wakati wako wa kuvuna. Understand your time. Sasa ile mama anataka utoe pesa kwa wallet. Pesa ya wallet ni tamu kuliko M-Pesa. Wacha mambo ya kutumia bibi kila saa M-Pesa. Toanga ka noti kameshikana kama noti kama 6 ama 7. Alafu kala ya noti lazima iwe brown. Sasa hiyo wakati unataka kutoa noti unaonanga bibi yani anajifanya Bwana asifiwe. Yani anajifanya anajibembeleza, nini? Yani hata kama kuna matunda kwa fridge itakuja hata kama ulikuwa hujaitisha. Kwa sababu gani? Mama ameelewa huu ni msimu wangu wa kuvuna kutoka kwa baba. Sasa hiyo hata kama amekasirika hakujangi na kelele, anakuja vizuri, anatengeneza vizuri. Juu kesho umempromise utampatia 20,000 ya dress. Hamna dress ya 1,000. Mama anachangamka, anachangamka. Hata ile shughuli nyingine utashughulikiwa haraka haraka. Hata sumbua, hata ringa ringa, sijui kukuzungusha wapi kama kuku ya kienyeji, hapana. Haraka haraka mama anakumalizia. Kwa sababu gani? Anajua kesho baba anatoa noti za brown kwenye wallet.